Na watu kazi pale usipowajua, inahitaji ujuzi wanangu kuwatambua. We ujikwai, kuishi kwingi ndio kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi pana mengi kwa nyuma komwe.
Kwani wewe vipi, mbona una makelele? Unahesabu mtu kaka sioni dakika ngapi wewe nini?
Hai, hii zamu yangu mamkubwa.
Inahusu nini?
Kwa hiyo namwangalia naingia mpaka naitoka, maana mkifanya masiala mtakuja kufanya usafi wenyewe. Wewe ujikwai mamkubwa.
Kama zamu yako amka saa 10, saa 9 ndio ufanye usafi.
Huyu vipi? Umemkana mimi eh? Haya, nawe mwenzetu vipi?
Sasa mbona wasimamia njiani?
Kishaiona nimeanza kufanya usafi ndo mnaanza kujileta eh. Umekuja kufanya nini? Maana mbona sikuelewi.
Nimekuja kujisaidia kidogo haja kubwa huko, nimetingwa kubwa.
Aje?
Nimetingwa huko.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza makubwa.
Sawa,
Usinipandishe mashetani mpaka na maruani. Wewe ujikwai.
sawa, nataka kunizuia kuingia chooni mimi.
Sikiliza, unaenda kunya, unaenda kufanyaje? Maana sikuelewi.
Naenda hiyo hiyo ulioitaja hiyo hapo.
Sasa unaenda kunywa na vimaji hivi hivi, ulikuwa unaenda kufanya nini? Wewe unataka kunidhalilisha. Ba mtu mzima kama wewe hana sabuni, ulikuwa unaenda kufanya nini?
Sasa wanchukulia sabuni yangu wewe, yanchukulia sabuni. Ya Mungu mimi najinyonga sabuni wajikanichukulia.
Nini hivi? Yaani sabuni unaumia, aje nyonge sasa. Shenzi mwili mzima.
Mshenzi mwenyewe sasa natumia maji yako. Maana
Nyinyi wapangaji wa hapa mpoje? Mmeamka na mimi eh?
wewe mwagaji nzuri kweli, maana wamwaga maji yangu vizuri.
Aha, wewe unataka nikuonyeshe, unataka nikuonyeshe.
Eh?
Shenzi mwili mzima una hata haya, hujui vibaya. Ba mtu mzima unakuja kupiga nyi. Namalizia mimi unakuja kufanya nini?